Mtazamaji, tupo katika jimbo la Same Mashariki na hapa nyuma yangu namuona mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Anna Kilango Malecela. Hivi karibuni tu bunge limehitimishwa na sasa wabunge wako majimboni wakishughulikia kero mbalimbali za wananchi, lakini pia pamoja na kuzungumza na wapiga kura wao. Lakini mheshimiwa mbunge amekuwa wa tofauti sana, amefika huku kijijini kabisa, huku milimani kwa ajili ya kuweza kusikiliza kero, lakini kutokana pia na wingi wa kero pamoja pia na kutaka kujua zaidi kutoka kwa wapiga kura wake, ameamua kuweka kambi huku kijijini, na ataweka kambi, sisi hatujui labda atakaa kwa siku ngapi na atakuwa anaishishije hapa, lakini yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutujibu. Mheshimiwa mbunge, heshima yako.
Hamjambo.
Hatujambo kabisa. Shikamoo.
Marahaba.
Nini kimekulazimu mpaka tuko hapa mbele yako leo ukiwa kwenye nyumba ambayo umesema kwamba utakaa kwa siku ngapi? Tunataka kufahamu utakaa kwa siku ngapi na nini kimekulazimu kuja kuishi huku?
Mimi nimehamia huku tangu jana tarehe 3 mwezi wa 7. Na ratiba yangu nitakaa huku mpaka tarehe 11 asubuhi. Hii tarafa ya Mambavunda inaishi wananchi 40% wananchi wa jimbo hili, na ni tarafa korofi sana kwa barabara. Kwa hiyo nimeona bora niishi huku kuanzia tarehe 3 jana jioni mpaka tarehe 11 nifanye ziara tarafa nzima yenye kata 5 na yenye wananchi zaidi ya 40% na ambayo ndio tarafa yenye barabara korofi sana, na ndiyo tarafa ambayo kwa sasa hivi tunapoongea mkandarasi wa umeme yuko huku.
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa naangalia barabara, naangalia umeme, kilimo cha tangawizi kiko vizuri na wengine wengi wanavuna. Lakini kusema kweli huku nimekuja pia kuwapa wananchi, kuwapa habari njema kwamba tumepata pesa za kutosha za kuanzia ujenzi wa barabara yetu inayoanzia Hedaru, Vunda, Kirangare inakwenda mpaka Miamba. Ndio barabara korofi katika jimbo hili. Sasa nimeona bora nipite kwa sababu hatujawahi kupata pesa tulizopata hatujawahi kupata tangu wameishi huku. Kwa hiyo nikaona bora nije niwape hii habari njema kwamba serikali ya awamu ya 6 imeamua kusimama imara kuboresha barabara hii, kwa hiyo na maisha yao yataboreka. Kwa hiyo nikaona bora niishi nao huku kwa muda wa wiki moja
Na maisha humu ndani yakoje?
nifanye kazi kwa urahisi.
Kwa sababu wengi walitarajia labda mheshimiwa mbunge atakaa hotelini alafu atapanda na gari.
Hapana, tunaweza tukaingia ndani mkapaona palivyo, na ningeshukuru mkipaona.
Twaingia ndani.
Sawa. Nina vitanda viwili, cha kwangu na cha msaidizi wangu, nina choo na bafu, pako vizuri tu.
Okay.
Na kwa bahati nzuri na ni polisi Same wamenipa, na polisi mmoja tunaishi naye hapa. Kwa hiyo hapa ni kwangu na polisi nafikiri anaishi kwenye hiki kijumba cha pili. Kwa hiyo upande wa usalama niko vizuri.
Okay.
Ninakwenda naye kila mahali, tuko naye huku.
Kero hii ya barabara, watu wanaokutazama wa jimbo hili, mwisho lini mheshimiwa mbunge? Kwa sababu wanateseka sasa kwa muda mrefu.
Ukweli wameteseka kwa muda mrefu. Lakini mmeona awamu hii ya Mama Samia Suluhu ndio imekuja kutatua hili tatizo. Kwa sababu nilipolalamika kule bungeni sana, ndani ya siku 100 za mama amenipa milioni 400 ambazo ndio zimekuja kuanza kazi. Na nimeongea na meneja wa TARURA wa wilaya, ameniambia tayari wataweka mkandarasi karibuni sasa hivi. Kwa hiyo hizo milioni 400 zimekuja kuanza. Haina maana ndio zitakazomaliza, lakini kama zinaanza zitamaliza hii barabara. Kwa mimi mwenyewe nina radhi ya kukaa huku, wala sijisikii vibaya kwa sababu nimekuja kutatua. Rais ameshatatua hili tatizo la hii barabara.
Kwa hiyo kama ametatua sasa, nini kimekufanya kuendelea kukaa hapa?
Ni ili nikae na wananchi. Unajua wananchi ukikaa nao wanapoishi wanapata raha. Mimi nyumba yangu iko tambarare kule ambako hakuna shida kama hii, lakini nawapenda wananchi wangu, nimeamua nikae nao huku.
Okay.
Na nikuambie ukweli, wananihudumia vizuri.
Okay. Naomba tuingie ndani tuone.
Karibuni ndani.
Sasa tupo ndani ya anapokaa mheshimiwa mbunge, na kama ambavyo unaona amejipanga kwa ajili ya kuweza kukaa kwa siku kadhaa hapa. Unaona matunda na maji na pamoja pia na mkate kwa ajili ya breakfast, lakini pia na nyumba yenyewe imekaa kijanja sana, lakini lengo kubwa hasa ni kwa ajili tu ya kuwasogelea wananchi na kutatua kero zao Kwa ukaribu zaidi. Sasa tunasogea huku kwa ajili ya kujionea na pia natamani uweze kuona.
Karibuni chumbani kwangu. Karibuni sana. Karibu mama.
Karibu, njoo njoo njoo.
Kitanda changu ni kile pale.
Okay.
Hiki ni nalala na msaidizi wangu. Ni msichana naye analala hapa. Hapa ni mahali pangu kwa vipodozi hapa.
Okay.
Vipodozi vyangu vyote viko hapa.
Sawa.
Nguo zangu nimehengi huku, ndio sehemu za kuhengi nguo. Zingine nimehengi kule.
Sawa. Na hapa mheshimiwa, labda hutamani kuangalia taarifa habari, hamna TV, lakini pia hata internet kwa hapa ni shida kidogo.
Hamna. Internet ni shida sana hapa. Nikitaka kuona kitu kwenye internet natoka nje na kwenda pale juu.
Okay. Kwa hiyo kama ni usiku ukishaingia ndio basi.
Nikiingia basi nakuwa nimeingia.
Unajisikiaje kuwa sehemu tofauti kama hamna huduma kama hizo internet wala TV?
Ukweli kwa sababu najua niko kikazi, nafanya kazi, niko sawa tu. Na kule nguo zangu zingine zinakaa upande huu na kuna sehemu nyingine kama ile.
Okay.
Na wananchi wamenitayarishia. Umeona walivyopamba huko? Wamenipambia vizuri huko juu.
Hujisikii labda kuwa kama sehemu ya kalikizo pia, kwa sababu usiku huhangaiki sana na simu wala hakuna mtu labda anaweza ka
Kwa hali ya kuwa huku lazima saa za usiku ukiwa umemaliza ziara, lazima utaketi na wazee. Kuna sehemu za kunywa chai unakaa nao, mara utaketi na kina mama, mara utaketi na vijana. Vijana wa tarafa hii sasa usiku wanaamua twende tukamwone mama mbunge. Wanakuja wanaketi na mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu.
Uliwaza nini mheshimiwa mbunge? Hichi ni kitu cha kipekee sana. Pengine inaweza ikawa ni tukio ambalo ni la kwanza, kwa sababu mbunge kwenda kuishi sehemu ambapo kuna wapiga kura wake asilimia kubwa, na ni sehemu ambapo pia si sehemu ambapo ni luxury, ni sehemu tu ambapo imekaa kama hivyo, kama hamna huduma za internet, hata pia TV hamna hapa, lakini ukaamua kuishi.
Ndio.
Wazo hili lilikujaje?
Lilikuja kwamba niseme ukweli, hili jimbo nalijua mimi sana. Hili jimbo wananchi haswa huku nilipowafuata wana shida nyingi sana. Sasa unapowakaribia wananchi, ukiketi nao, ukiwasikiliza na ukiamua uache nyumba yako kubwa iko tambarare kule kwenye barabara kubwa, ukija kukaa nao huku, wanaona una mapenzi, wanaona wanaguswa. Kwa hiyo tunachotaka sisi wachaguliwa na wananchi, tuingie kwenye mioyo ya wananchi. Wakiniona niko nao hivi, tena nikwambie siri moja, hao kina mama wanakuja wanabeba kuku zao wenyewe.
Wanakuleta.
Wanatengeneza supu usiku na kaa nao mpaka saa 5 usiku. Tunakunywa supu nao. Hakuna usiku niko peke yangu hapo. Kila usiku utaona kina mama kila mmoja anakuja na cha kwake. Mwingine analeta hiki, mwingine hiki, tunakula pamoja. Kwa hiyo mimi nimependa kwamba niteremke, niishi nao. Wakiona nimekaa nao mpaka tarehe 11 naondoka, watajua ala, kumbe mbunge huyu anaweza akaja akaketi na sisi huku.
Okay.
Ndio.
Siku hizi ambazo utakaa hapa mpaka tutarajie utaacha alama gani?
Ndio. Ndio. Kujishusha kwamba mbunge anateremka chini.
Okay.
Alafu wananifahamu mimi ni nani. Ni mbunge wao, lakini wanafahamu naishi wapi. Kuona wataona, huyu mama tunaona anaishi kule, lakini amekuja analala hapa. Unajua niko nao kila wakati na wananiona ambavyo nakaa nao. Literally inabidi wabunge tuwe hivi.
Kwa nashukuru sana kwa nafasi ya kunionyesha chumba unachokaa, lakini pia pamoja na maelezo yako.
Lakini naomba nikwambie upande wa usalama, wilaya imenipa askari analala hapo.
Tumemuona.
Mmemwona.
Na
Upande wa usalama niko vizuri.
hapa ndipo anapokaa Mheshimiwa mbunge wa Same Mashariki, Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, kama ambavyo tumeona.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.